Sasa hii pesa kwa niliweka wapi? Mimi si wazimu, niliweka hapa pesa vizuri. Ama ni mimi naangalia vibaya? Ama ni mimi naangalia vibaya? Sikuweka huku, niliweka hapa, niko sure. Lakini sasa inaweza kuwa ilienda wapi? Hii nyumba tunakaa ndani wawili. Na niliweka hiyo pesa bibi yangu hakuona. Ama mke wangu anaweza kuwa alichukua. Mwanamke na utu bag. Ama ameweka humu. Juu pesa inaweza kosa aje hapa ndani. Mashilingi. Hii hata sitamwachia. Kwani hakuna mifuko kwa hii?
Ni nini? Nini unaangalia kwa nguo zangu?
Na maana haujui chenye natafuta humu ndani.
Ningekuwa najua ningekuuliza. Kwanza we ni nini unaweka kwa nguo zangu ndio uangalie?
Ona huyu mwanamke. Ina maana umeanza kunipanda kichwani wewe, si ndio?
Vipi?
Unajua siku mbili tatu sijaanza kukuelewa, kuna venye sikuelewi kwa hii nyumba.
Sipendi vile unaangalia nguo zangu.
Haya, ni nini natafuta? Humu ndani tuko watu wawili. Kwa hao wawili, pesa zangu niliweka hapo hivi. Pesa za baba mwenye nyumba. Nimekuja sasa hivi sijapata hata shilingi moja.
Wewe hauna pesa. Hizo ni vitu za kishirikina zinakusumbua wewe.
Vitu za kishirikina?
Leo ndio umejua uko na pesa. Rent hatujalipa, chakula hakuna, pesa umetoa wapi?
Nilikuwa nimepata vipesa vidogo vidogo kwa ile saving yangu, nikawa nimewekea baba mwenye nyumba.
Ukaniambia?
Sikukuambia, na hilo ndio kosa langu, lakini mbona hukuje utoe tu pesa pale, upate pesa nimehifadhi pale, wewe uchukue uende nazo.
Wewe hata huna pesa. Nafikiri ni hizo pesa za zamani unakumbuka, hizo vitu za kishirikina.
Fungua mlango.
Nenda ufungue.
Wewe mwanamke, yani usikia kila kitu unabishana tu. Nadhani umepata.
Nani huyo?
Hakuna mtu huko nje. Mimi nakuulizia mambo mengine kuhusu pesa zangu. Na huu mlango kwani uko na shida gani?
Mambo yako ya kishirikina.
Acha niangalie tena. Si nimesikia mtu akibisha huko. Wewe umesikia mlango umebishwa?
Nani tena?
Hakuna mtu tena. Haya, pesa zangu niambie vizuri.
Huyu ametoka sema. Jirani. Jambo. Uko tu? Ah, okay, mimi niko hapa leo. Huyu kijana ako kweli?
Vitu zako zile zina knock kwa mlango ndio zimechukua pesa. Hujakuwa na pesa wewe.
Nimekuwa na pesa mke wangu. Nikakuja nikaziweka pale hivi. Sijai kuonyesha lakini nimekuwa na pesa 1500. Hii nayo itakuwa mashetani sasa. Acha niangalie mara ya mwisho hii.
Mambo yako mwenyewe.
Huyu kijana siku hizi ana
Nakuja.
Fungua. Kwani saa ngapi unalala kwa nyumba? Yaani kwa nini wapi pesa ya nyumba?
Baba mwenye nyumba. Yaani leo umekuja mapema sana.
Hapana, angalia wewe pesa ya nyumba nimekaa sana mwezi ni mwezi moja. Kila siku unaniambia 200, nikuongeze siku mbili naongeza siku mbili, siku mbili, siku mbili, imefika mwezi moja.
Najua yenyewe hata wewe umenichoka, ila naomba uniongeze siku zingine mbili tu.
Iwe mwezi moja na siku mbili.
Si mwezi moja na siku.
Bado mwezi umekaa mwezi moja bwana. Umeona ni nini? Nataka kufunga mlango.
Usifanye hivyo mzee. Unajua saa mwenyewe nimekuwa nikijaribu kujitahidi at least nikuone kitu yako, lakini sasa kazi yenyewe imekuwa ngumu kidogo.
Shida ni nini?
Kazi ndo nimejaribu kuangalia hazionekani kwa kabisa.
Kwa hivyo inakaa uko na matatizo kidogo.
Ya, matatizo.
Na mbona usemi? Hebu njoo hapa tuongee.
Unajua mtu lazima ujiongelee. Ha? Lakini hata hiyo mwezi mmoja umekaa sana. Mamako nimesikia, lakini sasa ubaya nahitaji nikusaidie. Na kama utanisikia. Unaona wengine wanalipa nyumba kwa muda. Ni wewe peke yako tu kwa hii plot yote. Lakini kama unanisikia, naweza kupeleka mahali mtu akutengeneze mambo yako, angalie mambo yako akutengeneze. Uko tayari?
Lakini
Lakini nini? Wataka kila saa uwe unabaki na pesa yangu kila saa nikuja kudai hapa. Mimi sipendi mambo ya kudai mimi. Kama uko tayari, uko tayari nikupeleke. Kama uko tayari wame.
Sawa. Lakini basi naomba pia mimi unisikilize. Huyo mtu wako mwenye unasema anaweza nisaidia yupo wapi?
Unataka kusaidika kama hutaki?
Kusaidika nataka ndio.
Basi maswali mingi ya nini?
Ah, basi twende lini?
Wewe ndio unaweza sema hata twende saa hizi.
Sawa. Acha nitaweka mambo yangu vizuri, alafu nitakuja kutafuta unipeleke.
Sawa sawa. Na siku mbili peke yake nimekuwa. Siku mbili.
Sawa.
Mbili.
Mbili.
Umeshikwa na nini wewe? Unataka kuniua, mbona ni nyonga? Kuna nini wewe?
Ndoto.
Ndoto?
Songelea nani?
Wewe fungua mlango.
Mbona inajirudia? Si mlango umebishwa lakini.
Usiogope, kwa maana ufalme wa jehanamu unaenda kuwa wako.
Ufalme wa jehanamu?
Umefuata utajiri au maswali? Pesa hazipatwi hivi hivi kijana.
Lakini
Lakini nini? Unapenda kusema lakini, alafu unanga maana yoyote na hizo lakini zako. Kijana, inaonekana unautamani utajiri sana.
Na mkuu,
Na nakuuliza, umefuata ushauri wa nani kutafuta utajiri kwetu?
Ni baba mwenye nyumba alinieleza kuhusu. Nikaona ni bora nijiunge na chama.
Vizuri sana kijana. Utajiri utaupata ila kwa masharti.
Kwa Kwa masharti gani mganga?
Hapa sio kilingeni kwa mganga, huku ni kwa mizimu. Je, unakubali kupata mali kwa masharti?
Ndivyo. Nakubali kuipata mali kwa masharti.
Basi nenda na mafanikio kijana.
Masikini chozi langu chini natondosha, napika moyo konde, nenda japo huruma, huruma, nione mwenzio, hati kichwa kinauma. Masikini chozi langu chini natondosha, napika moyo konde, nenda japo huruma, huruma, nione mwenzio, hati kichwa kinauma. Masikini chozi langu chini natondosha, napika moyo konde.
Halo? Halo?
Habari ya kijana?
Nilikuwa naomba nikuongeleshe.
Salama sana. Ji maneno yangu natamani niwe nawe, ila nikizunguka, ila najaribu, ila nasahau, mbona ulipotea sana.
Naona unacheza ngoma hapo. Naomba nikuongeleshe, unaweza kuja huko? Halo?
Semaji?
Nilikuwa naomba nikuongeleshe, unaweza kuja huko?
Mwenye haja waenda choo, kama una hamu unaweza nifuata hapa hapa mahali nilipo, kwa sababu mahali niko kwa muziki, siwezi simama, sababu misimu ya muziki inaweza potea.
Oh, sawa. Sawa sawa.
Asante sana kwa kuwa mkarimu kusema nije. Nilikuwa nimetembea kwa mji huu nikitaka kupasha ujumbe ambayo Mungu amenituma nao kwa sababu ya watu kama wewe, ili kwamba niwahubirie Injili. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba wote ambao watampokea Yesu wanao uzima wa milele. Kwa hivyo leo hii nimekuja ili kwamba nikuhubirie, na kama utakubali kumpokea huyu Yesu. Unanisikia kweli kijana? Unanisikia kweli?
Mimi nakusikiza.
Oh, unanisikiza?
Nakusikiza.
Asante. Kwa hivyo ukimpokea kuanzia leo hii, utakuwa umebadilisha maisha yako na utakuwa uko nao uzima wa milele. Na ukimpokea atabadilisha maisha yako. Sijui kama uko tayari kijana.
Unajua mzee,
Mhm.
hapo nyuma ya miaka 2
Mm.
nilikuwa naenda kanisani.
Mhm.
Lakini sasa nikukata kwangu kwenda kanisani.
Mm.
Kila nikienda kanisani mchungaji anasema tutoe sadaka.
Mm.
Sasa mimi najiuliza kimoyomoyo, mbona hii pesa tunatoa fungu la 10?
Mm. Mm.
Hii pesa inaenda wapi?
Mhm.
Oh, bibi yangu hana mavazi.
Mm.
Oh, sijui sina kiatu.
Mm.
Lakini sasa kwa akili yangu nasema hii ni kama ni mbinu hawa mapasta kula kwetu sisi.
Mhm.
Kwa sababu ukiangalia mapasta hawaendi kazini.
Mhm. Mm.
Sisi tunang'ang'ana mijengo, tunabeba mawe, mawe kama hizi.
Mm. Mhm.
Ndakana hata kesho ndakana turaukie kazi.
Mhm.
Mimi nikasema hii mambo ya upasta mimi na mambo na kanisa mimi sitaki.
Oh.
Yaani nikae hapa kwa nini na muziki wangu, hata naweza tafuta plan B.
Mhm. Mhm.
Kuna plan A na B.
Mhm.
Hii ya B ndio nataka niende sasa. Hii plan B hata wewe mwenyewe unaelewa.
Aha. Oh, so ulikata?
Nitakuwa songo.
Okay.
Nitakuwa msanii mkubwa hii Kenya.
Aha.
Ndio maana sitaki mambo ya kanisa.
So ulikata tamaa kwa sababu hii mambo ya toa toa toa.
Toa toa kila siku fungu la 10, toa sadaka, sijui panga line 500 hapo, kama uko na 1000 panga line hapo, kama uko na 2000 panga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna maombi ya 1500 kweli?
Mm. Haya hakuna.
Hata inakuongea kwa akili kweli hiyo?
Mm-mm. Nao nimekusikiza kijana, na uko na sababu yako ambayo ilikufanya usifuatilie saa tena mambo ya kanisa, na ni vizuri kwa sababu hata maandiko inasema tupime kila roho na tuone kwamba gani namtumikia Mungu.
Yeah. Yeah.
So kwa kupima yako ulikuwa sawa kabisa, nami nashukuru kwa sababu ya jambo hilo, lakini kwa sababu ya mambo na baadaye, maisha baada ya hii kukufa, kwa sababu unajua tutakufa na mpaka kuwe na maisha baada ya kukufa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nataka ni kuencourage kwa neno Tuone kama tutakubaliana.
Mm.
So nataka nikuhimize ya kwamba katika hii safari ya wokovu kuna wachungaji ambao pia huwa wanakuja na mbinu kama hizo ambazo hata mimi sikubaliani nazo, lakini kuna ile pia kutumikia Mungu na mtu kama kwa viwango ile ulikosa kuelewana naye kama ya kutoa hii iwe tu pia iletwe kwa njia nzuri.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo kuna kutoa sadaka, kuna kutoa fungu la kumi kwa njia nzuri.
Yeah.
Lakini mi naona mahali mlikosania na huyu ni kwa kuwapangisha laini, labda alitoa hii 500, toa 1000 na hii hii na hii, anaingiza mambo yake ya nyumbani ndani, au mavazi ya mama, mavazi, kiatu yangu.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nakuja hivi, kuna maisha baada ya hapa.
Mm. Mm.
Tukishapumzika wote ama tukishakufa wote, tunahitaji tuwe na uzima wa milele.
Yeah. Mm.
Kwa sababu ya hiyo, ningependa nikualike tena katika wokovu kwa moyo wako.
Mm. Mm. Pastor, hii maneno umeniambia mazuri sana. So umenigusa roho.
Asante.
Unaweza niachia namba ya simu ama uni direct mahali naweza kupata nipeleke kanisani.
Asante.
Sababu mambo ya kutoa bwana, hata ukiniangalia hata kiatu yenyewe ni ya miaka ngapi?
Pole pole.
Sisi nunua kwa sababu tunanunulia pastor peke yake.
Ni kweli, ni kweli.
Hii maneno hata hainiingie kwa akili jamani.
Ni kweli, ni kweli.
Tutakula ama tutalisha pastor. Lakini yale maneno umeongea nimeshukuru.
Asante. So nitakuachia namba, lakini pia kanisa letu haliko mbali.
Yeah. Na mimi nikikuuliza pastor,
Yes.
sitaki kwenda plan B. Unajua plan B mambo ya Illuminati.
Aha.
Na mimi nataka kuwa msanii. Sijui mnaweza niombea nikawa msanii ama unasemaje?
Tutakuombea.
Yeah.
Usanii unajua unaweza fanya hata ukiwa pande hii ama ukiwa pande hii.
Mhm. Mm.
Kwa sababu umekubali mambo ya kanisa, tunaweza kuombea na hata ufanye usanii wa Injili.
Yeah. Mhm. Amen.
Na bado inalipa.
Sawa sawa.
Asante.
Nashukuru pastor.
Karibu, karibu.
Kaka samahani. Samahani tena. Naitwa Tasha. Bila shaka unaitwa Rich.
Bila shaka naitwa Richi. Ila umejuaje jina langu na mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji?
Rich, najua unachowaza. Sio jina tu, nafahamu vitu vingi kuhusu wewe.
Wewe usije ukawa umeulizia historia zangu za mazishi, eti mazishi za maisha, alafu ndio unataka kunitongozea hapa. Sina pesa wala gari na nina mke, nina watoto. Hivyo ninavyojua vitoto vya 2000 hivi. Hivyo ndio tabia mlio nazo.
Rich, sijakusimamisha kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri tu. Nataka tu nikusaidie tatizo lako. Je, uko tayari?
Ehe, nilijua kama sio mapenzi basi hiyo ni ukora. Haya, niambie basi nijue unataka kuniambia nini.
Ondoa hayo mawazo. Kwanza nashukuru kwa kunisikiliza.
Oh, kumbe mimi mpumbavu niko hapa bado nakusikiliza uniambie ulichoniitia, unaongea upumbavu, si ndio?
He. Ni kuhusu swala la mtoto.
Mtoto? Hapo ni kama uko na jambo.
Wewe na mke wako mmeoana, sasa ni mwaka watoto mjafanikiwa kupata mtoto.
Sasa unanisaidiaje?
Tatizo lako ni dogo sana, yaani kama vile unatoka maji kwenye kinu.
Wacha mizunguko mizunguko, unanisaidiaje?
Sharti lenyewe ni moja, ila inabidi ujiamini sana haswa.
Wacha mizunguko mizunguko, niambie unanisaidiaje?
Tatizo lako gumu, ila kuna sharti moja tu, na pia inahitaji kujiamini haswa.
Unanisaidiaje?
Inafaa ufanye mapenzi na mamako mzazi na tatizo lako litakuwa limekwisha. Asante kwa kunisikiliza.
Wewe dada wewe. Wewe dada wewe, umenizoea si ndio? Wewe unajua mamangu kweli? Huyu dada ni kama hajui mamangu huyu. Mapotea potea kiajaji.
Ah, si nimekuwa pepa hapa. Kwani? Oh, kurudi huko mizimu nilirushwa tu huko hivi. Acha nirudi kule nielezewe njia. Sasa kwa hizi njia tatu natumia gani kurudi kwa mizimu? Acha nirudi na yenye nilitokea. Si ulikuwa mti huu? Haya, alafu yale matambara yameenda wapi? We mkuu! Ai, mbona kama pamebadilika vile? Huu mti ulikuwa, huu mti ulikuwa. Ah, sisi nguo zenye nilijiona nazo kwenye ndoto hizi. Suruali ndefu. Wewe kwanza nakuvaa sasa hivi? Venye ulikuwa unanipendezea ile siku. Acha nikuonyeshe. Ni hiyo. Kumbe siku hizi ndoto zimeanza kuwa ukweli. Huu msweta. Ndoto kama inakuwa ukweli sasa. Ai, nimekuwa beautiful. Afu nilianguka hapa. Mbona sifanye miujiza nijipate kule? Anyway, mimi nimepata nguo, nashika zangu moja kwa moja mpaka kwa nyumba. Mwenye ameweka hapa hizi nguo, shukran. Shukran. Shukran.
Hivi ni kweli nahitaji mtoto, ila hili swala la kuniambia niende nimuulize mamangu ili nitoke na yeye, nahisi ni kama haiingii kabisa. Tena napataje ujasiri wa kwenda kumuuliza mamangu kwamba ninahitaji nifanye na yeye tendo la ndoa? Naishi ni kama nachanganyikiwa kwa kweli.
Yes.
Habari ya mwanangu?
Nzuri sana.
Karibu, lakini mimi naondoka. So bahati mzuri tumekutana.
Oh.
So kuna maelekezo nilikuwa nataka nikupe.
Maelekezo yapi haya baba?
Maelekezo haya kwa sababu naondoka, naamini kwamba nitarudi jioni ndio nikupe hayo maelekezo.
Oh. Basi sawa. Oh.
Kwa sasa nilikuwa naenda kuona mshirika ambaye nilimuombea kwa wakati fulani, naye akapata nafuu. So amenipigia simu kwamba licha ya kuwa amepata nafuu, anataka pia tuzidi kuomba pamoja na yeye. Kwa hivyo mama nimemwacha nyumbani.
Oh.
So ninaomba tu muhakikishie ulinzi kabla mimi nirejee.
Asante baba.
Karibu, karibu.
Nitahakikisha yuko salama.
Asante. Asante.
Mpenzi, ama tujifunike.
Sasa tujifunike mbona? Wewe ni mpenzi yangu.
Tujifunike tu.
Kuna haja, sisi tuko sawa.
Karibu, ni nani?
Richi,
Lichi?
kwani kuna shida?
Hapana, kuna shida.
Mama, mbona unakaa ni kama umestuka stuka hivi?
Hapana, niko sawa.
Kwa hivyo mama, ulikuwa umelala au?
Nimelala kitambo.
Pole kwa kukuamsha.
Umenistua sana.
Pole pole. Niwie radhi.
Nilikuwa nimelala, nilikuwa kwa ndoto.
Niwie radhi. Ila mama, kilichonileta wakati huu kikuu sana, nina taarifa na wewe nilikuwa nataka tuone kama tunaweza saidiana naye.
Gani tena?
Mama, si unaelewa ile tatizo na kuanga naye ya kutopata mtoto, na tumepambana sana tukitembea tembea hatupati dawa. So nikiwa katika pilika pilika zangu nimepatana na mdada mmoja kule njiani. Na mdada amekuwa mdada wa ajabu ajabu hivi, hata mimi amenishangaza. Akanieleza kuwa kuna vile naweza saidika na huo usaidizi na upata kutoka kwako wewe mzazi wangu ambaye ni mama yangu.
Mimi?
Ndio.
Haya.
Kwa hivyo
Mimi?
bana, mimi hata nashindwa mama, nianzie wapi, nimalizie wapi, maana mambo haya yananishtua bana.
Si useme.
Basi ila nahitaji tu unihakikishie kwamba mama hautagairi kunisaidia.
Takusaidia juu wewe ni mtoto wangu, manake wewe nakupenda.
Alivyoniambia huyu mdada ni kuwa nikuje ili nifunguliwe kupata mtoto ama kuzaa watoto, ni unikubalie tu. So alivyoniambia, naambia kwamba wewe kama mamangu, nikitaka kuweza kufunguliwa kuzalisha, nishiriki na wewe tendo la ndoa.
Unasemaje?